Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Zaidi ya yote, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu. Pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Leo nitaenda kuzungumzia habari ya afya ya mfuko wa uzazi. Kama tunavyojua, mfuko wa uzazi ndio wenye dhamana kubwa kuweza kusaidia kiumbe au mimba kuweza kutungwa. Lakini kwa bahati mbaya, wapo wengi ambao wamepata changamoto kwamba inafika hatua hashiki ujauzito kwa wakati, anapoenda anaambiwa mfuko wa uzazi una matatizo. Je, mfuko wa uzazi unaweza ukahusika wapi mwanamke kuto kuweza kushika ujauzito? Hayo ndiyo tutaenda kuyajadili na tutaenda kuyaelezea kwa kina, na kama wewe utakuwa na swali lako, unahitaji kupata ufafanuzi, pengine kuna vyanzo vimejitokeza na ungetamani kupata huduma, ungetamani kupata ushauri, ungetamani kupata tiba, ikumbuke wazi Fadhaget Nutrition Science tunapatikana katika nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Haijalishi uko ndani ya jiji la Dar es Salaam au uko nje ya jiji la Dar es Salaam, uko Tanzania au uko nje ya Tanzania, nambari hizo ikiwa utaweza kuzitumia, basi ndizo namba zetu ambazo unaweza kuzipiga popote pale ulipo na ukaelekezwa ni jinsi gani unavyoweza kupata huduma zetu. Zipo sababu nyingi wanawake wamekuwa wakizipata, hususani wale ambao wamekuwa hawashiki ujauzito kwa wakati. Wengi wao akiambiwa mfuko wako wa uzazi una matatizo au kizazi kimeregea au kizazi chako kimeinama. Lakini wengine hata akiambiwa kwamba mji wako wa mimba au mlango wa uzazi, ile tunaita cervix, haifunguki kuweza kupokea mbegu za baba. Labda pengine nianzie hapa katika hii shida inayohusiana na kizazi kuinama au kizazi kulegea, ambazo dalili hizi zimesababisha matatizo makuu mawili. Kizazi kuinama au kizazi au mfuko wa uzazi kulegea imekuwa ikisababisha matatizo makuu mawili. Tatizo la kwanza ni la kuto kushika ujauzito kwa wakati, ambayo ndio hiyo dalili yake kubwa. Mwanamke anapokuwa amelala na mwanamme, kwamba mbegu inatoka nje. Yaani mwanamme tu akishafika, basi mama akisimama, mbegu inatoka nje. Lakini sababu nyingine, ujauzito unaweza ukawa umeingia, lakini katika zile hatua za makuzi, ndani ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ujauzito unatoka. Au pengine hata mwezi mmoja tu, au miezi mitano, au mwingine hata miezi sita, ujauzito unatoka. Na anapoenda hospitali anaambiwa mfuko wa uzazi umelegea. Hiyo inatokea kwa sababu gani? Lipo tatizo, iko sababu ya ugonjwa kitaalamu wanaita adenomyosis. Adenomyosis ni kubroko kwa beria zinazoshikilia kuta za mji wa mimba. Katika hiyo watu wa sayansi wanaita uterine trauma. Uterine trauma ni hiyo shida ambayo kwamba kizazi kinakuwa kimecrack au kimesogea kutoka katika zile beria zake katika ukawaida wake. Sasa hapo ndipo utapata matokeo ya kizazi kuinama au mfuko wa uzazi kulegea. Inaweza ikawa kwamba kimelalia upande wa mbele au kimelalia upande wa kulia au kimelalia upande wa kushoto au kimelalia upande wa nyuma. Lakini yote hayo unaweza ukayatambua kupitia dalili. Wengi hao ambao kizazi kimebroke au kutengeneza hilo tatizo la uterine trauma na kimelalia mbele, ndio hao utakuta mara kwa mara analalamika maumivu makali ya chini ya kitovu kwa sehemu ya mbele. Hata anapohisi kupata haja ndogo, basi anapata maumivu makali chini ya kitovu. Lakini vivyo hivyo kama kizazi kimelalia katika sehemu ya nyuma, ndiyo hao anapata maumivu makali katika sehemu ya kiuno, au pengine hata pale anapohisi kupata haja kubwa, basi anapata maumivu makali sehemu ya kiuno, na pia kupata choo au haja kubwa kwa maumivu makali. Maana kizazi kinapolalia sehemu ya nyuma kinaenda kubana au kubonyeza ile pipe, hiyo watu wa sayansi wanaita ileum. Ileum ambayo ndio ina ukaribu kabisa na anus, ambapo ndiyo njia ya kupita sehemu ya haja kubwa.
Lakini hivyo hivyo kama kizazi kitakuwa kimeblock na kulalia upande wa kulia, ndipo hapo mwingine utakuta anapata maumivu katika sehemu ya nyonga, hasa upande wa kulia, na akilalamika katika sehemu hiyo. Lakini hivyo hivyo kama kimelalia upande wa kushoto, vivyo hivyo utaweza kujikuta unapata maumivu makali katika sehemu ya kushoto na unapata maumivu ya nyonga sehemu ya kushoto. Hayo ndiyo matatizo au dalili zinazoweza kusababisha na tatizo hilo watu wa sayansi wanaita adenomyosis au uterine trauma, yani kubrock kwa beria zinazoshikilia kuta za kizazi. Lakini hivyo hivyo kitu kingine kinachoweza kujitokeza ikafika hatua sasa mwanamke anakuwa hashiki ujauzito, yani mfuko wa uzazi hauruhusu kupokea mbegu za baba, ambao ndio hiyo dalili nimeeleza kwamba inaweza kusababisha mwanamume anapokuwa amefika sasa, baada ya muda mfupi hata mwanamke akisimama tu mbegu inarudi chini, inasababishwa na usugu au ugumu katika sehemu ya mlango wa uzazi. Watu wa sayansi wanaita cervix. Sasa inapotokea hali za namna hiyo, ni vizuri na wajibu jitahidi tutembelee katika vituo vyetu vya huduma, ambapo nilieleza wazi Tanzania tunapatikana takriban mikoa yote. Zaidi ya yote, popote pale ulipo unaweza ukatupigia kupitia nambari zetu za ushauri. Hizo ndizo nambari zetu za huduma, nambari zinazopita hapo katika skrini yako, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kutatua matatizo ya uzazi au matatizo yanayohusiana na afya ya uzazi mpaka kupona. Najua wazi yapo mengi mazuri ambayo tutazungumzia wiki ijayo juu ya habari ya afya ya uzazi kwa upande wa kizazi cha mwanamke, na yataweza kukusaidia. Zaidi ya yote, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget. Karibu Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.